Mke wangu. Unaposikia kwamba Mungu ni mwaminifu, hakika Mungu ni mwaminifu. Ametenda.
Kivipi?
Tumetoka kimaisha tayari. Tayari.
Sikuelewi.
Oho. Nasema tumetoka kimaisha tayari. Nichezeje?
Ushaanza vituko vyako bwana, mimi sikuelewi, hebu niambie vizuri.
Wewe ushazoea kwamba mimi nina vituko, lakini mimi sina vituko, ila mimi ni mtu wa furaha. Tayari pesa imeshaingia kwenye akaunti.
Pesa?
Tayari ile pesa tuliyokuwa tunamdai yule mtu kwa miaka 10 mfululizo, amenipigia simu nikiwa na Pastor Michael kwamba pesa yako kaiangalia kwenye akaunti.
Eh?
Na kweli nilipoangalia kwenye akaunti kwa njia ya simu, milioni 62 mke wangu.
No, no, no. Hapana, hapana, nataka nione mimi mwenyewe. Sitaki kabisa kuamini.
Usiwe kama Tomaso.
Sitaki kuamini kuna swala la pesa.
Eh?
Sitaki kuamini, nataka nione.
Ngoja, ngoja. Si tunaingia hapa, wanaangalia kwenye akaunti yangu kuna shilingi ngapi sasa hivi? Ngapi? Ngapi hiyo? Hujaolewa na kilaza.
Milioni 62.
Lete simu yangu.
Huyu baba amekutumia lini mume wangu? Mbona hukuniambia?
Mchungaji alisema huu ni mwaka wa uaminifu wa Mungu. Kaenda kuwasababisha watu ambao hawakuwa waaminifu wawe waaminifu.
Hey. Oh. Mbona ni muujiza yani? Ha.
Sasa mke wangu, sitaki kupoteza muda. Niambie tufanye nini? Hii hela tuifanyie nini? Nimekupa uhuru, nimekupa ukumbi. Tuifanyie nini?
Darling?
Yeah.
Unajua nini? Yaani hata nakuwa na malualua kichwani kwa sababu
Kwenye pesa mnaita majina mengi. Ushaanza darling sasa hivi.
Yaani unajua nini? Moyo wangu yaani hapo unajua nilikuwa nimetoka, eh?
Yes.
Nimerudi muda sio mrefu. Sasa yani moyo wangu ukawa na amani, hata sijui ni nini kinachoendelea. Kumbe kuna habari njema kama hizi.
Oho.
Hey.
Nakwambia hivi mke wangu. Sijui nani alikuwa ananibipu bipu. Ngoja kwanza nikate. Nakwambia hivi, uniambie nini kifanyike hii pesa. Nimekupa uhuru. Haujaolewa na kilaza, umeolewa na wanaita
Big boss au jina gani?
achana na big boss peke yake. Kuna ile inaitwa sahau kidogo, lakini ni kama mwanaume fulani anayejielewa, sio vilaza vilaza tu ambao watu hawaelewi namna.
Au mimi nakuelewa tu hata kitambo mume wangu nakuelewa, ila kwa leo ha, yani you make my day, yani a good day.
Ni okay, turudi sasa kwenye mambo ya maana. Nimekupa uhuru unishauri tufanyie nini hii pesa mke wangu? Pesa hii ni nyingi.
Mume wangu, kwenye hilo swala sasa inabidi tuwe makini, lakini naomba kwanza nishike simu.
Yes. Shika tu.
Milioni 62.
Yes.
Yaani hapa kuna mambo haya mawili ambayo yamekuja kwa haraka, ni ya muhimu kuliko mengine.
Yes. Niambie tutafanya.
Kwanza sisi tunajua kwamba sisi ni waamini, tumeokoka, si ndio?
Aswa.
Kwa hiyo kama Mungu ametupa hii hela, anataka tumrudishie hata kwa kiwango kidogo tu. Naona katika hii milioni 62, jambo la kwanza kabisa tutoe zaka, fungu la 10.
Ndio.
Inakuwa kiasi gani hapo?
Endelea tu. Piga.
Milioni 62 naona kama inakuwa kama milioni 6,200,000.
Yes, kweli.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tuchukue hata milioni 3 au milioni 3.5 hivi, tukawaone yatima, tununue vyakula, na huu mwezi wa Januari unajua watoto wanaenda shule, tununue vifaa kidogo na vyakula kiasi kadhaa tuwapelekee. Tutakuwa tumefanya yani hayo mambo mawili, yani yatakuwa yamemgusa Mungu sana, na hakika hatotuacha.
Okay, nimekusikia lakini hata imenifanya nigeuke nikuangalie vizuri. Unajua unazungumzia habari ya milioni 9 na kitu hapa.
Yeah.
Kwa maana ile 6 na laki mbili alafu milioni 3 unazungumzia kwa habari ya yatima. Lakini mke wangu, Kwa nini nitoe pesa kwenye kisima chenye maji machache sana, alafu nipeleke pesa baharini? Nikimaanisha kwamba mchungaji amefanikiwa sana kupeleka 6,200,000 kwa mchungaji, alafu tuchukue milioni 3 tena kwa ajili. Kwa nini tusiache wakati huu watu wengine wacha wawe waaminifu wapeleke, lakini sisi tujijenge kwanza, kwa sababu tunajitafuta. Mimi nilikuwa nafikiri kitu kimoja, mke wangu. Nirudi tu kwenye biashara zangu za zamani kwenye migodi kule, nikaanze upya, kwa sababu mtaji uliokuwepo ni mtaji mkubwa ambao unaweza ukatuinua tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hicho kitu.
Nikwambie mume wangu, kama Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na sisi tuwe waaminifu kwake. Mungu ameweza kutupatia kiko kiwango kikubwa cha fedha. Hiyo hela ninayokuambia ni ndogo sana. Alafu hatumpi mchungaji, tunamrudishia Mungu. Wewe habari ya mchungaji kutumia vile anavyotaka wewe haikuhusu. Kinachotakiwa ni wewe mwenyewe kutoa mbele za Mungu, kurudisha ile shukrani, 10% tu.
Mke wangu, nimekuelewa, lakini hebu tukubali kutokukubaliana. Umenielewa? Mimi sikubaliani na wewe kwa habari ya kutoa pesa. Kwangu mimi pesa ndogo sana kupeleka sehemu ambayo kuna mapesa mengi. Mimi ninachokiona, wacha nirudi kwenye biashara zangu. Lakini pia nilifikiria nikuachie pesa nyingi ya kula na kwa ajili ya ada ya watoto. Umeona? Lakini tuanze na yule mtoto mkubwa. Ila ninachofanya, nitakuachia tu ada ya mtoto na pesa ya kula hizi wiki 2 tu. Baada ya hapo mimi nakwenda kujitafuta kwenye migodi.
You are not serious.
My wife, I'm serious every day. Ninachokuambia unisikilize, mimi ni mwanaume. Huwezi kuniambia siko serious na pesa zangu. Nilikozitafuta ninajua mimi.
Kumbuka inabidi tuelewane katika hili jambo.
Tunaelewana nini?
Ulipata hela ukiwa peke yako? Si uko na mimi?
Nasema
Sasa ugumu unatoka wapi?
iko hivi, mimi ni kichwa na ninachokisema ndio sahihi, na hivi ninavyokuambia sikuachii chochote. Ninaondoka kwenye biashara zangu za migodi.
Steve, naomba ukae.
Nipe begi langu niondoke.
Naomba ukae chini tuelewane.
Nichukulie begi langu.
Mimi ni nani yako? Mimi ni nani yako?
My daughter Lina, niletee begi langu niondoke. Umeshindwa kuelewana na mimi, lakini utanitafuta na utaona pesa nitakazorudi nazo. Asante mwanangu.
Naomba uniangalie. Unaenda wapi?
Siwezi kukuangalia. Ninaondoka, ninakwenda migodini. Nimeshakuambia ninaenda kufanya biashara zangu.
Kwa hiyo chochote nilichokuwa nakiongea hapa hakina maana kwako.
No thanks.
Kwa nini shemeji?
Yaani shemeji yangu hata sielewi. Kwa sababu amekuja hapa akiwa na, yani kama yuko na haraka na kitu. Lakini kadri ninavyojaribu kumuuliza ananiambia mambo ambayo mimi sielewi. Yaani sijamuelewa mume wangu kabisa, kwa sababu amekuja akiwa na temper. Kadri ninavyojaribu kumtuliza anazidi kuwa juu. Nataka tukae chini tuongee, tueleweshane vizuri. Naona mwenzangu hakunipa hiyo nafasi. Anaonekana ana haraka. Sasa yani nimeshindwa hata kumuelewa.
Unafikiri ni kwa nini?
Yaani kwa kweli alikuwa na mambo mengi. Alikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo hata si, yani hakunieleza ile kiundani. Kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nimeshindwa kusema kukaa naye kama mke na mume tuongee, tuelewane, tufikie mwafaka. Akawa yuko juu na mimi sikuweza kumzuia. Akawa ameondoka kwa design hiyo. Kwani sina jibu, yani sina jibu ambalo naweza nikakwambia ukanielewa vizuri.
Kwa nini?
Hata yani sijui nikwambieje. Tumeshindwa kufanya suluhu. Kwa sababu nahisi hata sasa hivi simu yake aliizima. Kwa hiyo sijapata mawasiliano naye kwa sasa.
Kwa Kwa hiyo ameiacha kazi ya Mungu.
Yaani kwa jinsi alivyokuwa ni mtu ambaye kama ameingiwa na kitu ndani. Yaani kama mtu ambaye amepatwa na jambo ambalo hakutegemea kama atapata. Kwa hiyo yani shemeji na wakati mgumu.
Sawa. Lakini shemeji, ukimpata Mungu umepata kila kitu.
Natambua hilo.
Na Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Ni kweli kabisa.
Sasa unafikiri ukimwacha Yesu utapata nini?
Na amesema kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo sielewi hata mume wangu hiyo njia aliyoelekea ina uzima ama ina mauti. Ndio ile jambo ambalo nilikuwa nataka nikae naye chini tuongee vizuri. Kwa sababu naelewa, najua tulikotoka ni wapi na mume wangu. Na wewe ni rafiki yake wa karibu. Unaelewa kabisa wapi tulikotoka mpaka kufika katika hii hali. Sasa tunawezaje kumwacha huyu Yesu? Tunawezaje?
Sawa. Nimekuelewa.
Kwa nini mume wangu?
Mimi mwenyewe nashangaa kabisa. Ni kitu ambacho sikutarajia. Nimeenda kwake, nimekuta hayupo. Na niko hapa njiani nakuja, ananipigia simu ananiambia anaweza kutupa milioni 10 na sisi tukaanza biashara. Sijui nifanye nini.
Lakini mume wangu, hebu kwanza naomba nifungulie.
Naam.
Naomba nifungulie Waefeso 3:20.
Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Mume wangu, tunachopambania ni kitu gani? Kitu gani tunachokipambania sisi? Haya ni maisha yetu. Huu ni mwaka wa uaminifu. Tukiwa waaminifu na Mungu atafanya mengine kwenye maisha yetu. Kama haya Mungu ametumia mtumishi wake Paulo kutuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote tena makubwa zaidi ya tuwezayo kuyaomba. Zaidi ambayo tunaweza kufikiri kama wanadamu. Hata mpaka lini tutaishi katika njia mbili? Tumeshaacha maisha ya zamani. Tuko tukifuata tamaa zetu, Tukifuata matakwa yetu. Kwani sasa hivi tusimtumikie tu Mungu katika huu mwaka wa uaminifu? Tumejaribu mara ngapi kwa akili zetu? Na tumeshindwa, tumeishia tu kwenye aibu. Tukiwa waaminifu na Mungu atafanya mengi tu kwa ajili yetu, kwa ajili yako kama baba mwenye nyumba.
Lakini mke wangu, huyu rafiki yangu tulipanga mengi.
Tulitiana moyo sana.
Hiyo haijalishi, haijalishi mume wangu. Tumeanza upya kutembea na Mungu. Kwani tumalize kwa aibu? Haya ni maisha yetu. Kutembea katika uaminifu ni maisha yetu. Kwani tusimsubiri tu Mungu?
Sawa mke wangu. Nimekuelewa.
Nimefurahi pia kusikia kwamba umeelewa.
Nimekuelewa mke wangu.
Furahi sana.
Okay, sawa. Maisha yako zaidi rohoni kuliko mwilini, na maisha yanahitaji maelekezo ambayo yako sahihi ili kujua utoke wapi na uende wapi. Na maelekezo hayo yanatoka juu mbinguni kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ili uweze kusikia, unahitaji kumpata Baba wa kiroho ambaye anaweza kukuelekeza kila anachokisikia kutoka kwa Mungu. Huu ni mwaka wa uaminifu wa Mungu kwangu. Ni mwaka ambao ninahitaji watu walio sahihi, sihitaji watu wakamilifu. Nahitaji kufocus, kukaa katika kusudi la Mungu ambalo alinikusudia katika maisha yangu ili kutimiza maono ambayo amenipa. Mungu, ninakuomba, tembea nami, anza nami katika kila hatua ambayo ninaiendea. Nisaidie katika huu mwanzo. Nisaidie katika kutii. Nisaidie katika kuelewa maelekezo ambayo unayaachilia kwangu. Nisaidie katika kuelewa mapenzi yako ili nifike kujua ni nini chanzo cha maisha katika kufanikiwa kwangu. Maisha yangu yote ninayakabidhi kwako.
Mboga hii hapa Mama. Leo nimekuletea nyingi jamani, au
Mboga yenyewe hata sio nzuri sana.
nzuri bwana.
Sio nzuri kwa kweli.
Mume wangu,
Mke wangu, ni nini kinaendelea?
hivi macho yangu ama ni nini?
Ni mimi mume wako.
Kumbe mme na mke. Mimi naondoka zangu.
Umepatwa na nini? Miaka yote hiyo kweli?
Unauza mchicha? Unauza mchicha mke wangu?
Mume wangu, miezi yote hiyo ulikuwa wapi?
Mgodini.
Mgodini zile hela zote umezipeleka wapi? Umekuja
Mgodini, mgodini mke wangu.
Umeniacha nateseka na watoto hivi hapa nahangaika kuuza mboga nikalipe ada ya mtoto. Nipunguze hata kidogo. Mwanaume gani ambaye huna hata huruma wewe?
Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu.
Usiniguse.
Hapana, wewe ni mke wangu.
Sio mke wako.
Ningekupa mke wako ungenisikiliza. Ile mara ya mwisho unaniaga mimi hapa tukuelewana kwa sababu ya upungufu wa akili zako. Mwanaume gani kama wewe?
Nina haya ya uso. Siwezi hata kukutazama mke wangu. Ni rehemu tu, nihurumie. Mgodini mke wangu, mgodini.
Yaani sikutambui. Sikutambui, mimi sio mke wako. Katafute mwanamke ambaye ulikula naye hizo hela zote ndio awe mke wako. Huko huko tena ondoka.
Sijalala mwanamke.
Sikuhitaji. Umenipa kidonda ambacho hakijapona mpaka leo hii.
Lakini mke wangu, pesa sijala na mwanamke. Lakini sijarudi hivi hivi mke wangu. Kuna mawe nimepewa. Ni sample za nani? Za madini mke wangu.
Mume wangu, madini gani haya? Ni malumalu hizi.
Malumalu kama za kujengea.
Wamekutapeli, hamna kitu hapa.
Hamna mke wangu nisamehe basi, nisamehe.
Niache.
Malumalu. Umeniuzia malumalu.
Kwani nilikosa nini? Nilikosea nini?
Nisamehe mke wangu. Nisamehe, nilijua nitapata hela. Nihurumie tu. Sina pa kwenda, wewe ndo mke wangu.
Leo natambua kwamba mimi ni mke wako.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Wakati unakula zile hela, hukujua kama umeacha mke nyumbani na watoto?
Sijui mke wangu, sijui, nisamehe tu.
Mwanaume una roho ya kinyama. Una roho ya kinyama, ni muuaji kabisa.
Hapana mke wangu, nisamehe tu. Nimekosea, nimekosea. Nimekosea.
Leo nauza hizi mboga mboga nipate tu hela kujikimu na watoto kwa sababu yako.
Nimekosea. Nimekosea. Nimekosea mke wangu, nisamehe. Nimekosea, nisamehe mke wangu, mimi ni wako tu. Sina pa kwenda. Sina pa kwenda. Sijaoga mwezi mzima, sijaoga. Nilikuwa nafikiria napata hela lakini wamenitapeli mke wangu, nisamehe. Tuna watoto mke wangu, tuna watoto. Tuna watoto. Watoto wanatutegemea, nisamehe mke wangu. Naomba na kuomba. Nakuomba, sitarudia tena mke wangu.
Laiti ungejua kama nilikuwa nakupenda toka ndani ya moyo wangu, na ushauri wangu ulikuwa ni mzuri kwenye maisha yako na ya watoto wetu.
Kweli.
Ulikuwa umekengeuka na nini?
Sijui hata mimi sijui nilipigwa na nini kichwani huko, sijui kitu gani.
Unakuja kukutapeli unasema ni nini hizo wakati ni tiles za kujengea. Hela zote zile umepeleka wapi?
Sitaje tena mambo ya hela, nachanganyikiwa mke wangu, nisamehe tu. Nisamehe tu mke wangu. Nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe, sitarudia tena.
Simama, nyanyuka.
Asante mke wangu. Asante. Asante. Hakika wewe ni mwanamke. Nifanyeje? Niambie chochote saizi nitafanya sasa hivi. Sitakukengeuka. Asante mke wangu.
Naomba kabla ya kufanya chochote twende kwa Pastor Mike.
Twende, niko tayari popote unaponiambia niende, niko tayari.
Tunahitaji rehema za Mungu na muongozo kwa upya. Tunahitaji maombi ya kumaanisha kwa sababu tumemkosea Mungu.
Sawa. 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 Sawa.
Tumekuwa sio waaminifu.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Subiri nifunike hizi mboga kwanza.
Aya. Sawa, sawa. Tapata wapi mke kama huyu kweli amenisamehe tena?
Aha.
Ndio bosi.
Vipi kazi?
Inaendelea vizuri bosi.
Na okay.
Ila tu tuna changamoto kidogo. Kuna hii control box nayo ilipiga shoti kwa hiyo imeungua, inahitajika nyingine bosi.
Aha. Onana na secretary.
Sawa bosi.
Akupe milioni 1.
Sawa bosi.
Na huko kwingine?
Ile pale tumeshamaliza service bosi. Iko tayari.
Okay. Okay.
Hii nyingine hii tumeagiza betri inakuja bosi.
Sawa, nachohitaji, nahitaji magari yote yakae sawa kwa sababu
Hamna shida bosi.
nina safari.
Sawa bosi.
Okay. Akupe milioni 1 eh?
Sawa bosi.
Sawa. Karibu.
Sema.
Karibu bwana.
Asante.
Chukua viti. Chukua viti bwana. Karibu. Karibuni.
Naomba tu nikae chini.
Ah, no, no.
Nimechafuka sana.
Kaa kwenye kiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za
Salama, karibu.
asante.
Karibuni sana. Tupo tunapunga upepo hapa.
Pastor, tumekuja.
Okay.
Mume wangu amerudi. Mume wangu amerudi kama tulivyoonana siku ile nilivyokueleza, lakini Mungu amemrudisha. Kwa sababu kama ulivyoniona hali yangu ilivyokuwa, na Mungu amesikia maombi yangu. Mume wangu amerudi, lakini yupo katika hali kama hii. Hakuna kilichofanyika. Tumeona hatuna msaada mwingine, tuje, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, naamini maombi yako yatatusaidia kuanza upya. Mume wangu ndio huyo hapo, siwezi kumwacha.
Nimekusikia, lakini msaada mkubwa zaidi nafikiri atautoa baba yetu wa kiroho, kwa sababu aposto, mimi na yeye tulikuwa tuko chini ya mtu, na yeye baada ya kuondoka, kama unavyojua, mimi baada ya miezi 2 ndo baba akanirelease, ndo unaona sasa nipo hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. So cha kukusaidia zaidi nafikiri tutaomba, lakini itabidi umtafute baba pia. Itabidi umtafute baba pia.
Sitaweza. Labda unipeleke wewe, lakini kwa hali niliyo nayo nasikia kama kichwa kizito. Hata hivi kukaa na wewe hapa naogopa. Ina maana hapa ni nyumbani kwako? Pastor Michael, hapa ni kwako? Basi mke wangu.
Unajua siri ya maisha, siri ya maisha haiko mwilini. Siri ya maisha iko rohoni. Na siku zote ili uweze kufanikiwa, uweze kuanzia mwilini. Timotheo anamwambia Gayo, sema nakusihi sana ufanikiwe. Ufanikiwe sana kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ulikimbia, ulitoka kwenye nafasi.
Nifanyaje pastor? Niambie nifanye nini? Nifanye nini mimi? Nifanye nini? Nimekwisha, nimekwisha. Kama unavyoniona nimekwisha. Niko tayari tu, utakachoniambia tu, mimi niko tayari kutenda. Mimi hapa hata kama yani hata kufagia hapa nyumbani kwako, hata kuokota okota majani, hata kama hizi niokote tu, mimi nianze maisha upya, nizoe tu. Hata ukiniambia nizoe kila kitu nazoa pastor. Mimi nifanye tu kazi. Sina cha kufanya.
Hivi kwa nini unajitesa? Kwa nini unajitesa Apostle? Kwa nini unajitesa? Kwa nini Mungu akuhurumia akutoe kote, acha kupigisha hatua, alafu kwa nini unajitesa? Kwa nini unaitesa familia yako? Kwa nini unaitesa familia? Kwa nini unaukataa? Kwa nini unamkataa Mungu?
Sijamkataa Mungu.
Umemkimbia Mungu.
Sijamkimbia Mungu. Mimi nilijua nitapata hela. Nikajua kabisa nikipata hela nitakuja kufanya vitu vikubwa vya Mungu. Umeona?
Mungu huwa hasaidiwi kwenye kazi yake.
Nifanye nini?
Mungu anaijua kesho hata kabla ya sisi kufika hiyo kesho.
Nifanye nini?
Wewe huwezi kupanga namna ya kumsaidia Mungu. Mungu anajua namna kazi yake itakavyoenda.
Nifanye nini?
Anachokihitaji kwako ni utii, ni kukaa kwenye nafasi. Kwa nini utoke kwenye nafasi? Na Baba alituambia huu ni mwaka wa uaminifu. Na alisema ya kwamba Mungu amesema atakayekuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu kwake. Uliniacha nalima, uliniacha nalima.
Sasa wapi?
Si, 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 si.
Wapi? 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 Wapi?
Oh my God. Si, si.
Sasa magari ya kwako?
This is my car. Sio hii tu. Ile mafundi wanarekebisha hii. Wanarekebisha hii. Bandarini ziko tatu. Yes. Yes. No, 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 no.
Basi nifanye nini sasa? Nifanye nini?
No.
Nipe cha kufanya mimi. Mimi hata ukiniambia nizibue vyoo nitazibua tu, lakini siwezi kurudi tena mgodini.
Inuka mtumishi, inuka, inuka mtumishi. Inuka mtumishi.
Nisaidie.
Inuka mtumishi.
Nisaidie.
Mtumishi inuka, kaa. Kaa.
Nisaidie jamani.
Kaa mtumishi.
Na watoto mtumishi, na watoto. Nisaidie.
Pastor Michael, tutawezaje kurudi hali kama ya mwanzo? Kiukweli roho imeniuma sana na maisha niliyokuwa napitia. Ulikuwa unayaona na ulikuwa unanitia moyo, na msaada wako kwangu ulikuwa mkubwa.
Mke wangu ukilia na mimi nachanganyikiwa zaidi. Usilie mke wangu.
Cha kufanya Apostle. Unajua tatizo maaposto mnakuwaga na haraka sana, mnakuwa na haraka sana. Mnakuwa na haraka sana. Cha kufanya fanya hivi.
Nasikiliza kwa makini cha kufanya. Niko tayari kufanya chochote. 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 Nakumbuka nilikukimbia pale shambani kuniambia vitu hivi vyote ni vya kwako. Chochote utakachoniambia niko tayari.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Uaminifu. Niko tayari.
Kwa maana ya kwamba rudi kwenye nafasi yako.
Ndiyo.
Namba 2.
Lakini pastor, mimi nilikosea nini kwa yani sababu mimi mawazo yangu nilivyopata ile hela nikaiongezee nyingine, alafu nije kumtumikia Mungu kwa uaminifu zaidi. Umeona? Sasa naomba uniambie ili nisirudi tena katika ile njia. Nimekosea wapi?
Unajua katika maisha tunahitaji watu sahihi. Hatuhitaji watu wakamilifu. Wewe ulipata watu wakamilifu wakakwambia unapoteza muda. Ulipopata hela ukaenda kutafuta ili uziongezee. Lakini watu sahihi ndo sisi ambao nakwambia rudi katika mikono ya Mungu aliye hai.
Onyesha uaminifu kwake na yeye ataonyesha uaminifu kwako. Yes.
Uaminifu gani sikuuonyesha? Yaani nilipopata hela kuna nini sikukifanya? Kwa sababu mimi nilikuwa nimefikiri nikaongeze niwe na mtaji mkubwa, nianze kumtumikia Mungu, hata kumjengea majumba na nini, majumba ya kuchangia michango yake kanisani. Maana mke wangu aliniambia nitoe hela, nikasema hii ni ndogo, tutapunguza, ngoja tuongeze, tuanze kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Sasa nimekosea wapi? Nataka unielekeze pasi ili nifanye kama wewe. Maana mimi maisha yamenipiga, siyataki tena maisha kama haya. Si ndio mke wangu?
Ni kweli. Msikilize atakachokuambia Pastor Mike, kwa sababu naamini ana ushauri mzuri sana.
Unajua Mungu anahitaji watu ambao wana utulivu. Hao ndio anaoweza kuwatumia peke yao.
Nitulieje sasa? Kae tu sehemu moja nisitoke, natuliaje?
Pole.
Asante.
Amekula?
Yaani alipofika tu hatukuingia
Sisiki.
Okay.
hata ndani, tukawa tumekuja huku.
Sisikii kula kabisa.
Unahitaji kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Utulie katika uwepo wa Mungu. Halafu tuna Baba. Baba atatuelekeza kila kitu kinachotokana na mapenzi ya Mungu. Yes.
Okay. Sawa. Niko tayari. Niko tayari.
Tuombe. Tuombe kwa pamoja.
Nahitaji